Ya ebana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi nondo za mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Sasa kuna chapisho ambalo limewekwa kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada huyu ambaye ni mpambanaji zaidi. Sasa ni posti ambayo imefuatiliwa kwa karibu zaidi, naona kama kuna wengi ambao wamecomment, wengine wameshare na vile vile wengine pia wakairiposti. Sasa Mange ameweka ama amepandisha bendera ya Jamhuri ya Kenya. Sasa ni taifa la Kenya, majirani wetu. Sasa amepandisha bendera ya Kenya na kuandika hivi: Watanzania, naomba kuanzia sasa tusiwe tunagombana na Wakenya. Aisee, kama kuna taifa lililosimama na Watanzania kipindi hiki ni Wakenya. Huko Twitter Wakenya wanapambana mpaka basi. Aisee, hawa Wakenya ni wana uchungu na sisi kushinda hata wenzetu wenye damu kama zetu, kama wasanii na watu maarufu. Sasa hii ni posti ambayo Mange Kimambi ameweka kwenye mitandao ya kijamii na anawahimiza Watanzania na waambia bana, tusiwe na vita na Wakenya. Hawa ni watu wametujali kwa hali na mali, kwa maana kuna baadhi ama idadi kubwa ya Wakenya ambao wanawapambania Watanzania katika mtandao wa X, kitambo alikuwa anaita Twitter. Ikumbukwe mtandao wa X nchini Tanzania haupo, ulipigwa tofali na serikali wakidai ya kuwa inatengeza ama kusambaza maudhui ya ngono. Lakini ukiangalia vizuri unapata kama kuna wale ambao wanafanya kazi ama wafanyakazi wa serikali wa ngazi za juu ambao bado wanatwiti ama bado wanaweka information tofauti tofauti kwenye mitandao ya X. Sasa Mange ameweka caption hapa babu kubwa na anawahimiza Watanzania. Sasa anasema kuwa Watanzania, naomba kuanzia sasa tusiwe tunagombana na Wakenya. Aisee, kama kuna taifa lilosimama na Tanzania kipindi hiki ni Wakenya. Huko Twitter Wakenya wanapambana mpaka basi. Aisee, hao Wakenya ni wana uchungu na sisi kushinda hata wenzetu wenye damu kama zetu, kama wasanii na watu maarufu. Ikumbukwe kuna wasanii na watu maarufu ambao Mange Kimambi amewaposti kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa wamejawa kile ambacho tunachokita unafiki, kwa maana hapo mwanzoni walikuwa wanasapoti ama kuunga mkono chama cha CCM na serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na inadaiwa ya kuwa kuna ukatili na vile vile ila hali ya watu kupigwa, kunyamazishwa, kupotezwa na ufisadi ambao unafanyika katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ukiangalia kwa undani unapata kama hao wasanii wamejitia hamnazo, walikuwa wanaendelea kuipigia debe chama cha CCM na Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Mange Kimambi alipandisha baadhi ya mapicha za wasanii hawa na zile jumbe ambazo walikuwa wameandika kwenye mitandao ya kijamii wakiwahimiza Watanzania, wanawaambia bana, hakikisheni ya kuwa mmefanya nini, mmedunisha amani nchini kwenu. Sasa hii hali Mange anasema kuwa ni unafiki wa kupitiliza, kwa maana hapo mwanzoni walikuwa na sapoti chama cha CCM na Mama Samia Suluhu Hassan, na huyo ndo anawaumiza Watanzania. Sasa kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Mange Kimambi. Kuna huyu mwanahabari kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Ali Manzo, anasema hatuna ubaya, ni madhila tunayoyaona ndio tusimame na nyinyi, kwa sababu pia nyie tushaipitia na tuwaifahamu. Poleni sana wajomba na mashangazi. Asante Mange Kimambi, akaweka bendera ya taifa la Kenya na Tanzania. Alafu mwingine anajulikana kama Eve Mungai ameweka emoji kadhaa za makopa, alafu baadaye pia akaweka bendera ya taifa la Kenya na bendera ya taifa la nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu Mobat Shakur ameandika Kenya, akaweka emoji ya fire, akanyosha mikono juu na bendera ya Kenya. Lil Jackson akaweka bendera ya Kenya na Tanzania. Alafu official Josin 67 anasema hawa mbona wenetu sana tangi hapo. Alafu Nei Detox anasema nimeolewa na Mkenya, naombeni mahari iliyobakiza mumsamehe. Alafu Dalali D Dodoma anasema Kenyans please like, comment I beg. Nasra Yusuf anasema always and forever, alafu akaweka bendera ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine anajulikana kama Mapenzi underscore Mlewa 254 amesema tunawasupport mpaka tumpeleke Idi Amin mama ICC. Alafu mwingine anajulikana kama Sweet TX16 anasema kipindi internet imezimwa, media zote za Kenya zilikuwa mstari wa mbele kutoa habari kila sekunde, kile kilichokuwa kinaendelea, hatuna cha kuwalipa, respect. Alafu akaweka bendera ya taifa la Kenya na emoji ya makopa. Shira Msafi anasema bora nisikilize nyimbo za Willy Paul kuliko Diamond I say. Alafu It's Bray anasema Kenya sio majirani tena, ni ndugu zetu, na huu muungano na Zanzibar tuvunje, tuungane na taifa la Kenya. Akaweka emoji za makopa na bendera ya taifa la Kenya. Huyu anajulikana kama Daddy Owen ambaye ni msanii kutoka nchini Kenya, ameandika akisema kuwa Watanzania tutasimama nanyi bega kwa bega, moyo kwa moyo. Maumivu yenu ni maumivu yetu, kilio chenu ni cha haki, kinavuka mipaka. Leo nyinyi, kesho inaweza kuwa sisi, na ndiyo maana hatutanyamaza. Tutapaza sauti zetu, tutasimama imara na tutapigania ukweli, uhuru na haki mpaka tutimie. Afrika inatizama, dunia inatizama, na pamoja hatutakoma mpaka mabadiliko yatokee. Alafu akaweka bendera ya taifa la Tanzania na taifa la Kenya. Mwingine anajulikana kama Preti Mira Oth anasema tupo na nyie mpaka huko, sheitani ashindwe ICC, so help us God. Hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi. Mange Kimambi amewarai wa Tanzania wahakikisha kuwa wamedunisha amani, upendo na mshikamano kati yao na Wakenya. Anasema kuwa Watanzania, naomba kuanzia sasa tusiwe tunagombana na Wakenya. Aise, kama kuna taifa lililosimama na Watanzania kipindi hiki ni Wakenya. Mange anasema kule Twitter Wakenya wanapambana mpaka basi. Aise, hawa Wakenya ni wana uchungu na sisi kushinda hata wenzetu wenye damu kama zetu, kama wasanii na watu maarufu. Kwa hiyo Mange Kimambi anajaribu kuongelelea ile hali ya mshikamano kati ya taifa la Kenya na taifa la Tanzania. Anasema kuwa majirani ambao ni Wakenya ni watu wa kupigiwa mfano, kwa maana wamesimama na Tanzania kwa hali na mali. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Hite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.